Ya kuchukua fomu, kinachofuata ni vitisho na malalamiko. Kumbe walikuwa wanatengeneza njia ya ku inject baadaye zile ajenda zao. Umeelewa kwamba mwisho wa siku kwamba tunafanya hivi, then baada ya hapa tutakuwa tushatengeneza ile image ya kuonyesha kwamba huyu si mtu ambaye ana nini, sijui ikachukua endorsement na kwani hata kipindi cha awamu iliyopita si ilikuwa hivi hivi, wakina Oscar walikosa endorsement.
Ndio.
Sina watu tunakumbuka. Kwa nini wasipigie kelele kule? Na juzi kati tu walimpigia chapuo, ilhali walikuwa wanajua kwamba hata mara ya kwanza endorsement zote zilitolewa. Na kinachochekesha zaidi ni kwamba hata wao Yanga wametoa endorsement kwa Karia. Unaweza ukaamini? Sasa hao wametoa endorsement kwa Karia afu wao wanalalamika sasa. Inaingiaje akilini ndugu yangu?
Hivi wanasema kwamba endorsement kutolewa kabla ya uchaguzi sio sawa, kwamba inatakiwa itolewe mchakato wa uchaguzi unapoanza. Ikoje hiyo? Ni kweli au sio kweli?
Unajua niseme tu, haijalishi inatolewa wakati gani. Umeelewa? Kuna watu wanakurupukia kwenda kutaka uongozi. Huwezi ukatoka zako tu brrr, brrr, asubuhi unaenda kuchukua fomu unataka urais, hamna vitu hayo. Lazima kuna, of course, lazima kuna mpango wa kuweza kufanya kufuata. Na endorsement sio lazima mtu akuendorse. Anaweza akawa na endorsement kakaa nayo tu, hataki kukuendorse wewe, hana imani na wewe, haoni sababu ya kukuendorse, huwezi kumlazimisha. Umeelewa? Kwa hiyo hizo ni sababu tu, lakini wamwache Karia afanye kazi. Mimi kwa upande wangu naamini amefanya kazi vizuri. Umeelewa? Kama wanataka kumtoa basi waweke sababu za msingi za kimpira. Kwa sababu kwa kwingine kote yuko correct jamaa. Yuko correct. Kipindi cha uongozi wake bado ana nafasi ya kutetea kiti chake. Umeelewa? Na kipindi cha madaraka yake kuna maendeleo ya soka yamefanyika. Sasa waje na sababu za kimpira. Bana, timu ya taifa ya vijana imefanya vibaya, timu ya taifa ya wanawake imefanya. Sasa ukiangalia timu ya taifa ya wanawake imekuwa, soka la wanawake nchini limekuwa, soka la vijana limekuwa, ligi kuu imeshika, imeingia mpaka top 4, imeingia mpaka top 4, imecheza, imeishia top 5. Timu mbili za Simba na Yanga zote zimecheza fainali ya kombe la shirikisho. Nani aje aseme kwamba shirikisho la nchi halihusiki na mafanikio haya? Yaani kwa sababu kwa mfano katika mechi za kimataifa shirikisho linakuwa halilali kuhakikisha hizi timu zinapata mazingira mazuri ya kujiandaa na mechi zao, lakini vile vile changamoto zozote ambazo wanakutana nazo shirikisho zinakuwa miongoni mwa mpaka muda mwingine kifedha. Sasa kama timu zinapata mafanikio katika ngazi za juu, kwa nini leo hii waje waseme Karia sio hafai, sio wanamtengenezea mazingira aonekane kwamba sio sawa? Umeelewa? Sio sawa. Of course naelewa kwamba focus maybe ya Yanga ni kuhakikisha kwamba wanakuwa na watu wao kila eneo ili waendelee kujiexploit, kujitanua. Sioni kama ni idea nzuri. Umeelewa? Namna nzuri ni jaribu kujitengenezea mazingira ya kuwa na squad moja heavyweight.